Bifadlika wajudika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-jud, ya wasi' al-ata, ya khafiy al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya haliman la ya'jal. صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، وعملا متقبلا، ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وذكاء الصالحين، وإلهام الملائكة المقربين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Maashira almuslimin, kwanza kabisa kabla hatujaanza chochote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake ambazo kwamba ametuneemesha, na miongoni mwa neema hizo ni kutujalia sisi kuwa ni Waislamu na kutujalia ni katika talabatul ilmi, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ambayo kwamba twayafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi baraka za kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa wako radhi na sisi kwa haya ambayo kwamba twaendelea kuyafanya katika durusi zetu hizi. Katika darsa ya wiki iliyopita, wakati ulitubana sana tulipokuwa tukiisoma hii aya, wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kwa bakhti tulipoianza hii aya ilikuwa wakati wetu una dhiki sana, na tukasema katika hii aya tulikuwa tuna baadhi ya wakafat, tulikuwa tuna baadhi ya visimamo, lakini kwa sababu ya wakati tukaweza kuruka baadhi ya wakafat ili wakati uweze kututosha, lakini kuna mengi ambayo tuliyaacha katika aya kama hii. Miongoni mwa mambo tuliyoyaacha katika aya hii, wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun, ni kuzungumza kuhusu uzito wa swala kwa ibada nyingine.
Tukazungumza kwamba ibada ya swala ina uzito kwa hakika ukilinganisha na ibada ya swaumu na ibada nyinginezo. Ibada ya swala ina uzito. Lakini pia katika aya hii tukaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu alisema wa innaha lakabiratun, dhamiri akairegesha kwa swala peke yake, ambapo huku nyuma Mwenyezi Mungu alituambia wastainu bisabri wassalati. Huku nyuma kumetajwa subra na kumetajwa masala ya swala. Mbona Mwenyezi Mungu dhamiri akairegesha kwa swala peke yake, wala isiregee kwa vitu viwili, isisemekane wa innahuma lakabiratani illa ala alkhashiin. Tukaeleza baadhi ya aya ambazo kwamba zina mafungamano na masala haya, baina wanaosema kwamba ni aghlabu ndio imetumika, baina wanaosema ya kuwa kwa sababu swala ndiyo inayokusudiwa zaidi, na akwali mbalimbali katika aya kama hii. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema swala ni nzito, lakini kwa wale ambao watakuwa wakimuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala haina uzito. Na watu kama wale wakiswali kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka, wao watakuwa ndio wenye kufaulu. Nini maana ya al-khashi'in? Ni nini maana ya khashaa? Kiswahili twafasiri khashaa amenyenyekea, si ndio? Khashaa amenyenyekea, illa ala al-khashi'in, isipokuwa kwa wale ambao kwamba ni wenye kunyenyekea. Katika lugha ya Kiarabu al-khushu'u ni maana ya atawadhu, mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu. Mtu kama yule huambiwa ana khushu'i. Na khushu'i kama wanavyosema wanazuoni wetu wa tasawuf, wasema al-khushu'u hay'atun fi nafsi yadhharu minha fi ljawarihi sukunun wa tawadhu'un. Wasema khushu'i ni kipambo. Kipambo hichi kiko katika nafsi, kiko ndani yako hichi kipambo, lakini matokeo ya kipambo hichi hudhihiri kwa watu. Hudhihiri kwa njia gani? Viungo vyako huwa vina utulivu. Ukitembea watembea kwa utulivu, ukizungumza wazungumza kwa utulivu, ukila wala kwa utulivu, na lolote ulifanyalo walifanya kwa utulivu. Utulivu ule umeletwa na kitu gani? Utulivu ule umeletwa na atawadhu, lakini tawadhu yenyewe iko ndani yako wewe, ndani ya nafsi yako, lakini yadhihirishwa na vitendo vyako na yadhihirishwa na viungo vyako. Al-Imamu Sufyanu Thauri, Al-Imamu Sufyanu Thauri ni mmoja katika imamu wakubwa sana. Asema sa'altu al-A'masha 'anil khushu'i, nilimuuliza A'mash. A'mash ni mwalimu wake. Asema nilimuuliza mwalimu wangu A'mash 'anil khushu'i, kuhusu khushu'i. Amwambia mwalimu, khushu'i ni kitu gani? Al-Imamu al-A'mash akamuuliza, akamwambia Al-Imamu Sufyanu Thauri, akamwambia ya Thauriyu, aturidu an takuna imaman linnasi wala ta'rifu al-khushu'a? Wewe Thauri wataka kuwa imam, wataka kuwa kiongozi, wataka kutegemewa, wataka watu wakufuate, na ilhali hujui nini? Hujui khushu'i. Al-Imam Al-A'mash akamwambia Al-Imam Sufyanu Thauri, Akamwambia saaltu Ibrahima an-Nakhaiya anil khushu'i, na mimi nilimuuliza shekhe langu ambaye nani? Ibrahimu an-Nakhai. Asema nilimuuliza shekhe langu anil khushu'i, kuhusu khushu'. Faqala, shekhe langu akanambia, Ibrahimu an-Nakhai akanambia mimi A'mash, akanambia ya Uaimishu, ewe Uaimish. Uaimish ni tasghiri ya A'mash. Tasghiri ni kaida muhimu katika lugha, tuisome, kama Aisha tu kuitwa Aish na mifano kama hiyo. Amwambia shekhe langu akaniita ya Uaimishu, ewe kiji A'mash, turidu an takuna imaman linnasi, wataka kuwa imamu wa watu, wala taarifu alkhushu'a, wakati ambapo kwamba hujui nini? Hujui khushu'i. Shekhe langu ndo alivyoniambia. Kisha mwalimu wangu akanambia hivi, akanambia laisa alkhushu'u biakli alkhashini, khushu'i kumwambia mtu ni mnyenyekevu si kwa sababu yuwala vyakula vikavu, yuwala mofa, biriani hataki, sambusa za nyama hataki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana khushu'i. Amwambia khushu'i, laisa alkhushu'u biakli alkhashini, khushu'i hailetwi na mtu kula vyakula vikavu. Asema walubsi alkhashini, wala khushu'i si kuvaa nguo kavu, nguo ngumu. Hutaki kitambara kizuri, hutaki kupiga pasi, hutaki kuvaa kofia nzuri, hutaki kuchana nyele, kwa sababu unataka uonyeshe watu nini? Uonyeshe khushu'i. Ambia khushu'i si hiyo. Amwambia khushu'i laisa bitawatu irrasi, khushu'i sio kuinamisha kichwa, ukitembea waangalia chini mpaka magari yakaribia kugonga. Amwambia hiyo sio khushu'i. Akamwambia lakinna alkhushu'a, lakini khushu'i antara sharifa wadania fil haqqi sawaan. Amwambia khushu'i ni yule mtu mtukufu, yule mwenye yule jinyenye lile, na yule mtu ambaye ni duni katika masala ya haki, waone wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amwambia khushu'i wa takhsha'a lillahi fi kulli faridh fi kulli fardhin iftaradha alayka. Khushu'i ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu katika kila faradhi aliyokufaradhia. Kwa hivyo haya ilikuwa ni masala tu yazungumze katika wiki iliyopita kwamba isionekane mtu akivaa kiatu kimoja rangi ya green, moja rangi ya blue, tukasema huyu ndiye illa ala alkhashiina ni hawa. Hapana. Wala isionekane mtu akivaa kanzu ambayo ina viraka mpaka hujui iliponuliwa ilikuwa rangi gani, tukasema kwamba huyu ana nini? Ana khushu'i. Khushu'i haidhihiri katika mapambo, wala khushu'i haidhihiri katika chakula, wala khushu'i haidhihiri katika nyumba unayoishi. Khushu'i ni hayatun fi nafsi, ni kipambo katika nafsi, lakini kipambo chenyewe yadhharu minha fil jawarihi sukunun wa tawadhuun. Ukiwa na kile kipambo katika nafsi, kisha viungo vyako hudhihirisha kile kipambo, na ndiyo watu wakasema huyu bwana ana khushu'i. Na ndio siku moja alimamu Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, katika kutembea tembea akamuona barobaro yuwatembea huko kichwa chaangalia chini. Na unajua Sayyidina Umar alikuwa haweki mambo kama hayo, ilikuwa ni mwepesi wa kumweka mtu sawa. Amwona kijana yuwatembea huku yuangalia chini. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya hadha, ewe huyu, irfa ra'sak, inua kichwa chako, yani usiwaonyeshe watu tawadhui kwa kuinamisha kichwa wapi? Chini. Amwambia irfa ra'sak, inua kichwa chako. Kisha akamwambia fa innal khushu'a la yazidu ala ma fil qalbi, khushu'i haizidi kile kilichoko katika nini? Katika moyo. Ni kama yamwambia Ikiwa vitendo vyako ni vya khushui, lakini moyo wako hauna khushui, ni kazi ya bure, kwa sababu vitendo vyako hata vikawa na khushui, lakini moyo wako ni lazima uwe na khushui zaidi kuliko vitendo vyako. Basi na akwali mbalimbali ambazo ulamai wamezizungumza katika masala haya. Kwa ajili hii, ndugu zangu, kitu muhimu ambacho ni dharura katika kumalizia hii aya ni kila mmoja autengeze moyo. Kila mmoja wetu autengeze moyo wake. Lakini katika kuutengeza moyo wako ujue athar ya kuutengeza moyo itadhihiri katika viungo. Wakati fulani tulipokuwa twazungumza masala ya madhambi, tulisema mwanadamu akifanya madhambi, athari ya madhambi hubakia wapi? Katika moyo. Mtu akiiba mathalan, mtu akizini, mtu akila riba, uliokula riba nini? Ni mdomo. Ulioiba nini? Ni mkono. Iliyozini nini? Ni tupu. Iliyoangalia maasi ya nini? Ni macho. Lakini athar ya kuzini, ya kula riba, ya kuangalia mambo ya haramu, athari yote hurudi katika nini? Katika moyo. Si kwamba labda ukisha kwenda kuzini katika tupu yako huandikwa zani, kwamba huyu ni mzinifu. La, hakuandikwi kitu. Wala si kwamba ukila riba katika mdomo wako huandikwa akilu riba, huyu ni mlaji riba. Hapana, haiandikwi. Lakini athari ya kula riba na athar ya yale mengine yote huthubutu katika nini? Katika moyo. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia masala haya, Mtume aliposema kuwa mwanadamu akifanya dhambi, nukita fi qalbihi, hutiwa kitone katika moyo wake, nuktatun sauda, kuwekwa kitone cheusi. Mtume asema akitubia kwa Mwenyezi Mungu, akiomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu, kile kitone cheusi hufutwa. Lakini kama hakutubia, akifanya dhambi jengine, kando ya kile kitone cheusi huwekwa kitone chengine. Akifanya dhambi jengine, kando ya hicho kitone huwekwa kitone chengine, mpaka mwisho ule moyo wote huo mpigwa nini? Vitone vyeusi. Mtume Muhammad asema ikifika wakati ule moyo wako hakuna tena mahali pa kuwekwa kitone, maana yake moyo mzima umejaa nini? Vyeusi. Mtume asema hutumwa malaika akaja akaupiga muhuri ule moyo. Kisha Mtume akasema iqra'u in shi'tum, someni ikiwa mwataka, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hii ndio aya yetu ambayo kwamba tulikuwa twamalizia yale machache ambayo kwamba tuliyaacha, na insha Allah tutaendelea mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia alladhina, wale ambao kwamba yadhunnuna, wanadhania, annahum, kuwa wao, mulaqu rabbihim, ni wenye kukutana na Mola wao, wa annahum, na kuwa wao, ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, rajiun, ni wenye kurejea. Alladhina, wale ambao kwamba yadhunnuna, wanadhania. Alladhina katika mawqi'u al-i'rab, alladhina ni ismu al-mawsuli, ni ismu al-mawsuli ambayo kwamba ni naati ya al-khashi'ina, illa ala al-khashi'ina alladhina. Kwa hivyo itakuwa ni ismu al-mawsuli ambayo kwamba yarudi nyuma, itakuwa naati yake. Lakini pia waweza ukasema alladhina iko mahali pa rafi, na waweza ukasema alladhina iko mahali pa nasbi. Na ukisema ni mahali pa nasbi na mahali pa rafi, itakuwa katika nahau wenyewe wanasema umefanya nini? Umefanya qat'i, umekata. Lakini ukisema ya kwamba iko mahali pa naati ya alkhashiina, Wenyewe wasema itakuwa umefanya nini? Umefanya ittibai. Kwa hivyo ni njia zote ziko baina ya kwamba uifanye alkhashiina alladhina uifanye kuwa ni nati iko mahali pa jarri, nati alkhashiina, au uifanye alkhashiina ni mubtada kwa takdiri humu alladhina, au ukadirie kwamba alladhina ni mafuulun li fi'lin mahdhufin kwa kukadiria amdahu alladhina yadhunnuna, wale ambao kwamba wanadhania. Ni nini maana ya dhanna katika lugha ya Kiarabu? Dhanna wenyewe wasema katika usuli, wasema dhanna ni mambo mawili, lakini moja ya hayo mawili liwe lina nguvu kuliko mwenzake, hiyo yaitwa nini? Dhanna. Mwenyezi Mungu asema alladhina yadhunnuna, lakini dhanna inayokusudiwa hapa, dhanna niliyoizungumza kwamba ni mambo mawili ambayo moja lina nguvu kwako kuliko jengine, sio iliyokusudiwa katika hii aya. Wenyewe wasema iliyokusudiwa katika hii aya alladhina yadhunnuna ni alladhina yuqinuna. Dhanna kwa maana ya kuyakinisha, alladhina wale ambao kwamba yadhunnuna wanayakinisha, annahum kuwa wao, mulaqu rabbihim ni wenye kukutana na Mola wao, wa annahum na kuwa wao, ilaihi kwake yeye Mwenyezi Mungu, rajiuna ni wenye kurejea. Ya bani Israil, enyi bani Israil, udhkuru, kumbukeni, ni'mati, neema yangu, allati ambayo, an'amtu alaikum, nimeneemesha juu yenu, wa anni, na kuwa mimi, faddaltukum, nimewafadhilisha nyinyi, ala alalamin, juu ya viumbe vyote. Ya bani Israil, enyi bani Israil. Nyuma kilipita kipande cha ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, na ilipopita huku nyuma tulieleza masala ya bani Israil, tukaeleza kwamba Israil ni Nabii Yaqub alayhi salam. Tukasema alikuwa na majina mawili, ana jina ambalo kwamba aitwa Yaqubu na alibandikwa jina kwa lugha ya kileo tuita nickname, si ndio? Alikuwa amebandikwa jina akiitwa nani? Akiitwa Israil. Na tukaeleza huko nyuma kwamba Israil maana yake ni Abdullah kwa lugha ya Kisuriani. Abdullah maana yake ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Udhkuru ni'mati, tukasema udhkuru ni kalimatun mushtaraka, na tulizungumza kwa urefu, lakini tukasema udhkuru ni kalimatun mushtaraka. Kalimatun mushtaraka yamaanisha ni kilma ambacho kina zaidi ya tafsiri moja. Kwa hivyo yawezekana udhkuru, kumbukeni. Tukisema kukumbuka maana yake ni dhiddu nisyan, msisahau neema zangu ambazo nimewaneemesha. Na tukasema kwamba ina maana nyingine, udhkuru, tajeni. Na tukisema udhkuru, tajeni, itakuwa ni dhiddu sukut, ni kinyume cha nini? Cha kunyamaza. Udhkuru, tajeni, ni'mati allati an'amtu alaykum. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathira, kumtaja sana. Pale ni dhiddu sukut, maana yake msinyamaze. Kila wakati mtu katika ulimi wake awe yamtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mati allati an'amtu alaykum, tukaeleza kwamba neema za Mwenyezi Mungu kwa Bani Israila ni nyingi sana, nyingi ambazo kwamba hakuna maelezo, na insha Allah katika darasa zijazo tutakuwa twaingilia moja moja ya zile neema ambazo Bani Israil Walineemeshwa na Mwenyezi Mungu. Ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni, na kuwa mimi. Yani miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha ni hiyo, wa anni, na kuwa mimi, faddaltukum, nimewafadhilisha nyinyi, nimewafanya nyinyi ni bora, ala alalamin, juu ya viumbe vyote. Sasa hapa huja wakati mwingine baadhi ya ishkalat. Mwenyezi Mungu asema amewafadhilisha Bani Israila ala alalamina, juu ya viumbe vyote. Nini maana ya alam? Alam wenyewe wasema huwa ma siwa Allah. Alam ni asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kila kitu kina alami yake. Sisi binadamu ni alamul ins, majini ni alamul jinni, malaika ni alamul malaika, jamadat, vitu visivyokuwa na roho, miti, majengo haya mnaoyaona, hizi zaitwa nini? Alamul jamadati, alam ya visivyokuwa na roho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake yeye ndiye ambaye kwamba si alam. Ndio wanazuoni wa tauhidi wakasema alalamu huwa kullu ma siwa Allah, alam ni kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho si Mwenyezi Mungu ujue hichi chaingia katika nini? Chaingia katika alam. Mwenyezi Mungu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, ni kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mlezi wa alalamin. Nini maana alalamin? Ni mlezi wa kila ambacho si yeye Mwenyezi Mungu. Kiswahili tufasiri alalamina, viumbe vyote, isionekane kama binadamu tu. Wanazuoni baadhi wasema alam zafika 300, alam peke yake zafika 300. Sasa mushkili unaokuja huja hapa, Mwenyezi Mungu anaposema kuhusu Bani Israili awaambia wa anni faddaltukum ala alalamin. Katika alalamina sisi tuingie hatuingii? Je, yamaanisha kuwa Bani Israila ni wabora hata kuliko ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? La, sisi ummatu Muhammad ni bora kuliko Bani Israili kwa aya nyingi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mpaka mwisho wa aya. Sisi ummatu Muhammad ni bora. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu asemaje? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas. Wasatan iliyoko pale si kwamba sisi ni watu wa kati na kati. Usifasiri ukasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, tumewajaalia nyinyi ni watu wa kati na kati. La, wasatan ni waadilifu. Tumewajaalia nyinyi ummatan wasata, tumewajaalia nyinyi ni umma waadilifu. Na kwa sababu ya uadilifu wetu Mwenyezi Mungu akatuambia litakunu shuhadaa ala nnas, ili siku ya kiyama nyinyi mwatolee ushahidi watu wengine, kwa sababu atoaye ushahidi siku yoyote ni mtu ambaye ni muadilifu. Kwa hivyo ummatu Muhammad ni bora kuliko umma wote. Lakini tutajiuliza, ikiwa si ummatu Muhammad ni bora, huwaje na Bani Israila wakaambiwa wa anni faddaltukum ala alalamin? Hapa kuna jawabu mbili za ulama. Jawabu ya kwanza, wanazuoni wasema Mwenyezi Mungu aliposema nimewafadhilisha ala alalamin, alamina wanaokusudiwa hapa ni alami zamanihim, wale waliokuwa wakiishi nao zama zao. Bani Israila, twarejelea maneno ambayo tumeyazungumza huko nyuma. Tulisema Bani Israila ni kizazi cha Nabii Yaqub. Nabii Yaqubu kile kizazi chake, wale watoto wake Ndio ambao kwamba walipozaa wale watoto wakaitwa nani? Bani Israil. Mwenyezi Mungu anaposema wa anni faddaltukum, ni kwamba nyinyi nimewafadhilisha ala alalamin, juu ya zile alamina nyingine, wale wasiokuwa nyinyi, nyinyi ni wabora wao. Ummatu Muhammad hatuingii hapa. Hii ni kauli moja ya ulama. Kuna kauli nyingine wasema wa anni faddaltukum ala alalamin, nimewafadhilisha juu ya viumbe vyote kwa neema ambazo kwamba nimewapa, sikuwapa watu wengine. Na ikiwa twazungumzia neema walizopewa Bani Israil ambao watu wengine hawakupewa, basi wametushinda ummatu Muhammad, wametushinda sisi ummatu Muhammad. Bani Israila wampewa neema nyingi sana ambazo kwamba sisi ummatu Muhammad nyingine hatukuzipata. Wewe waonaje wafuasi Bani Israila wamwambia Nabii Isa alayhi salam, ikiwa wataka tukuamini, mwambie Mwenyezi Mungu ateremshe maidatan minas samaa, meza ya chakula. Tena meza yenyewe itoke wapi? Itoke mbinguni. Juu ya meza kuwe na kila sampuli ya chakula. Hivi vyakula vatoka Kongowea? Vatoka peponi shekhe, havitoki Kongowea. Na Mwenyezi Mungu akaiteremsha meza, Bani Israila wakawa wala chakula kutoka wapi? Kutoka peponi. Sisi ummatu Muhammad tumelipata hili. Katika neema walizoneemeshwa Bani Israil, tulizungumza juzi kwamba baada ya Nabii Ishaq mitumi wote wametoka kwa watu wa Nabii Yaqub. Baada ya Nabii Ishaq alayhi salam, mitumi wote wametoka katika kizazi cha Nabii Yaqubu kupitia kwa Nabii Ishaqa. Nabii Ismail ambaye ni ndugu yake Nabii Ishaq hakupata, ya amepata mtume mmoja tu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa angalia zile neema. Miongoni mwa neema walizopewa Bani Israila, Sheikh, wameletewa manna na salwa. Manna na salwa, vyakula kutoka peponi. Tukifika kwenye aya za manna na salwa tutakuja kueleza vyakula gani, lakini fikiria, yeye ni mtu katika Bani Israila yuwatamani kula ndege kutoka peponi, yuwatamani kula ndege. Mtu yuwatamani kula ndege kutoka peponi, yule ndege yuaja mpaka kwenye bega hapa, tarikhi yasema yule ndege huja akatua kama njiwa, huja akatua kwenye bega lako. Halafu yule Bani Israila humchukua yule ndege akawa amwangalia, je, huyu atosha hatoshi? Huyu ni mdogo au ni mkubwa? Hii nyama hainitoshi. Ikiwa haimtoshi humwambia rudi. Amwambia nani? Ndege. Amwambia rudi uje baada ya wiki mbili. Na ndege atakwenda, atakuja baada ya wiki ngapi? Atakuja baada ya wiki mbili. Na sio kwamba katika hizi wiki mbili hana kitoweo, kila siku yuwapata ndege kutoka peponi, lakini yule ashamwambia zikifika wiki mbili atakuja yule yule, amwangalia, akimwona ametosha amchinje amle. Nani amepata katika sisi? Basi na neema mbalimbali ambazo kwamba tutakuja kuziona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha nazo Bani Israili. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba wa anni faddaltukum ala alalamin, tunapozungumza kwamba ni neema walizopewa Bani Israil, hili halina mjadala kwamba Bani Israili kineema wao walineemeshwa zaidi kuliko ummati nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa neema mbalimbali na tutakuja kuziona biidhnihi Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya nyingine ambayo itakuwa ndio aya yetu ya mwisho kwa leo, Mwenyezi Mungu asema wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun, haitolipa nafsi, an nafsin, kuilipa nafsi nyingine, shay'an, kitu chochote, wala yuqbalu, wala hakukubaliwi, minha, kutokamana na nafsi hiyo, shafaatun, maombi, wala yu'khadhu, wala hakuchukuliwi, minha, kutokamana na nafsi hiyo, adlun, kombozi, fida. Adlun nini? Waarabu wasema ni fida, kombozi. Wala hum yunsarun, wala hawakuwa wao yunsaruna, wanusuriwa. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya awaambia Bani Israila waiogope siku. Siku huogopewa vipi? Wattaqu yawman, maana yake iogopeni adhabu ya siku ambayo la tajzi nafsun. Katika kalamu maneno hapa kuna mahdhuf, kuna vitu ambavyo vimeondoshwa. Ni sawa na kusema wattaqu adhaba yaumin la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Na nyuma tulizungumza masala ya attaqwa. Kiswahili twasema attaqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitabu vyetu vya tasawuf, kwa mfano Bidayatul Hidayah ya Imam Al-Ghazali, alipoizungumza taqwa alisemaje? Ni imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, ni kule kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Al-Imam Al-Ghazali asema hii ndiyo nini? Ndiyo taqwa. Na ndiyo hadithi maarufu mmoja alipomwambia Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud alipokuwa amwambia mtoto wa ndugu yake, Ibn Mas'ud alimwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, tara nasa, wawaona watu, ma aktharahum, ni wingi ulioje wa hawa watu. Qala, yule kijana akamwambia Ibn Mas'ud, akamwambia naam, nawaona watu ni wengi. Ibn Mas'ud akamwambia la khaira fihim, pamoja na kwamba hawa watu ni wengi, hakuna kheri yoyote kwao, illa alimun au illa taibun au taqiyun. Mtu ambaye kwamba ana kheri ni yule ambaye kwamba ametubia kwa Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye kwamba ni taqi, yuamuogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia tena, yabna akhi, tara nnasa ma aktharahum, wawaona watu ni wingi ulioje wao. Akamwambia naam, nawaona. Akamwambia la khaira fihim illa alimun au mutaallimun. Hawa watu wote unaona wazunguka, mwenye kheri ni yule ambaye kwamba imma ni mwanachuoni au yuko madarasa yuwatafuta nini? Atafuta ilmu. Ikiwa mtu si alim au si mutaallim, basi hayumo katika kheri hizi ambazo kwamba twazizungumzia. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alimuuliza Ubay ibn Ka'b. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab amuuliza nani? Ubay ibn Ka'b. Amwambia, nieleze takwa nini? Ubay ibn Ka'b akamuuliza, ya amira al-mu'minin, ushawahi kutembea ardhi yenye miba na huna viatu? Sayyidina Umar akamwambia, nishawahi, ardhi ambayo kwamba ina miba mingi na sikuvaa viatu. Akamwambia, ulitembea vipi? Akamwambia, ilikuwa na tahadhari, ni pale mahali pa kukanyaga mpaka nipaangalie, sije nikakanyaga mahali penye nini, penye miba. Ubay ibn Ka'b akamwambia, dhalika huwa taqwa, hiyo ndio takwa. Usitafute takwa mahali pengine. Takwa ni kama kwamba watembea sehemu yenye miba na huna viatu, hawezi ukajikanyagia tu ovyo ovyo, lazima uhakikishe wakanyaga wapi, kwa sababu ukitahamaki miguu yote itakuwa imejaa nini? Itakuwa imejaa miba. Na takwa kama tulivyozungumza Ndiyo mkusanyiko wa kheri. Mtu asiyekuwa na takwa amekoseshwa kheri nyingi, na mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa takwa amempa kheri nyingi. Masoma katika suratu Talaq, Mwenyezi Mungu asemaje? Mwenyezi Mungu atuambie Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukiwa katika dhiki, mambo yamekubana, huna njia ya kutoka, ukiwa una takwa Mwenyezi Mungu atakupa nini? Makhraj, utapata njia ya kutokea. Katika nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayekuwa na takwa Mwenyezi Mungu katika mambo yake humpa wepesi. Mahali pengine katika hiyo suratu Talaq Mwenyezi Mungu akasema, waman yattaqillaha nukaffir anhu sayiati, si ndio? Atakayekuwa na takwa Mwenyezi Mungu atamfutia nini? Madhambi, na atampa ujira mkubwa. Kwa hivyo utaona kwamba takwa imekusanya zile kheri ambazo mwanadamu yuwazitafuta hapa duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia, wattaqu yawman, iogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, siku ambayo kwamba nafsi haitolipa nafsi nyingine shay'an, kitu chochote. Na hapa la tajzi nafsun an nafsin, wanazuoni katika tafsiri tumeona wana kauli ngapi? Mbili. Kuna wanaosema la tajzi nafsun an nafsin shay'an, maana yake la tuakhadhu nafsun bidhambi nafsin ukhra, siku ya Kiyama haitoadhibiwa nafsi ya mtu kwa kosa la nafsi nyingine. Siku ya Kiyama hutoadhibiwa wewe kwa sababu mwingine amefanya. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haibandikwi kosa nafsi kosa la nafsi nyingine. Kila mmoja siku ya Kiyama atabeba ule msalaba wake mwenyewe, hakuna atakayembebea mtu msalaba kwa lugha ya kileo. Kwa hivyo wako wanaosema maneno kama haya, wako wanaofasiri wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, kwamba swala zangu, ibada zangu siku ya Kiyama hutolipwa wewe, wakati aliyefanya ibada ni mimi. Ila wanazuoni wasema ila katika masala ya huquq, katika masala ya huquq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mwanadamu mema ya yule ambaye kwamba amemkosea. Na ndiyo hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hivi: man kanat indahu madhlimatun li akhihi min irdhihi au shay'un falyatahallalhu minhu alyawma qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun. Mtume asema yoyote ambaye amefanya dhulma kwa mtu, yoyote ambaye kwamba ana haki ya mtu, ana dhulma amemfanyia mtu, Mtume asema dhulma yenyewe umemfanyia ima katika heshima yake, umemtukana mtu, umemharibia jina, au umechukua mali ya mtu. Bwana Mtume Muhammad yasema falyatahallalhu minhu alyawma, nenda ukamtake radhi leo, nenda ukamtake msamaha leo, kabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafika siku ambayo watu hawatolipana pesa Sheikh, wala watu hawatolipana na dirham. Ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ikiwa una haki ya mtu hautolipa senti, hakuna pesa, watu hulipana amali. Mtume Muhammad akasema in kana lahu amalun salihun, ikiwa mtu ana amali mzuri, ukhidha minhu biqadri madhlimatihi, ikiwa una amali mzuri kutachukuliwa katika amali zako kwa kiasi cha wale ambao kwamba umewadhulumu wapewe.
Mtume akamalizia kusema in lam yakun lahu hasanatun, ikiwa huyu bwana hana mambo mema na wenye kumdai wako, ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi. Mtume asema kutachukuliwa madhambi ya yule ambaye kwamba umemkosea, utabebeshwa. Masala ya huquq. Na ndio ile hadithi nyingine ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume awauliza masahaba siku moja, awaambia atadruna manil muflis, mwamjua aliyefilisika nani? Masahaba akamwambia Mtume, mal muflisu indana man la mataa lahu wala dirham, mtu ambaye kwetu amefilisika ni yule ambaye hana senti, hana vyombo, yani mtu ambaye zamani alikuwa anacho, ghafla akamalizikiwa akawa hana. Masahaba walimjibu Mtume maneno haya kulingana na ufahamu wao kumhusu nani? Muflis. Mtume akawaambia muflis si huyo, almuflisu. Angalia Mtume alianza na alif na lamu, almuflisu. Ukisoma katika baadhi ya vitabu wenyewe wasema ni kama Mtume awaambia muflisi wa kihakika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama biswalatin, atakuja ana swala nyingi, wa zakatin, ana zaka nyingi, wa sadaqatin, ana sadaka ametoa, amehiji, amefunga. Hizi ni khairi, alaysa kadhalik? Mtume asema wayati waqad dharaba hadha, lakini wakati akiangaliwa mema yake kisha kutaonekana alimpiga huyu, alimtukana yule, alimsingizia yule, alikula mali ya huyu. Ataambiwa walipe hawa watu, hakuna senti, si ndio, za kulipana. Itabidi kunyambuliwe, kutolewe katika zile ibada zake, walipwe wale watu. Kwa hivyo kutachukuliwa swala watapewa, kutachukuliwa saumu watapewa. Mtume asema zikimalizika kheri zake na watu wenye kumdai bado wampanga laini, watu waliokosea bado ni wengi, Mtume asema kutachukuliwa madhambi yao, utabebeshwa, kisha wataambiwa malaika mpelekeni motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto inshallah. Na ndio hapa ndugu zangu, mara kwa mara mimi husema peponi mwanadamu ataingia na vitu viwili. Mwanadamu akienda mbele ya Mwenyezi Mungu ana vitu vingapi? Aende na vitu viwili. Ende na ibada, aende na muamala. Nenda na ibada, ibada ni hizi swala. Kisha nenda na muamala, watu waishi nao vipi? Haki za watu waziangalia vipi? Ukipigania kuswali peke yake, lakini kuna madeni ya watu hulipi, wewe kutukana watu humalizi, lakini ni khamsu salawati Sheikh, mwadhini hajaadhini, uko msikitini na udhu wako na Qur'ani wasoma. Hatukwambii kwamba hupati thawabu, wapata, lakini swala Sheikh ni ibada, Qur'ani ni ibada. Lakini na wale watu unaowatukana kule nje, wale watu unaowasengenya, wale watu ambao kwamba umechukua haki zao, wale watu unaowadhulumu, ujue ule ni muamala. Kwa hivyo siku ya Kiyama ukienda na ibada mkono wa kulia, hakikisha mkono wa kushoto umebeba nini? Umebeba muamala. Lakini ukitegemea ibada peke yake, muamala ukipuuza, itakuwa ni tatizo. Si mwaisoma ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuambiwa kwamba ya Rasulullah, kuna mwanamke fulani mashallah, usiku mzima huswali, mtana kila siku yuwafunga, lakini tuudhi jiranaha, kazi yake ni kuwaudhi nani? Majirani. Yani huyu mwanamke ameshikilia ibada, lakini amesahau muamala, kazi yake ni kuwaudhi nani? Majirani. Mtume aliwaambia nini masahaba? Aliwaambia akhbiruha annaha finnar, mwambieni ataingia motoni. Ya Rasulullah, kwa nini aingie motoni na mtu ambaye kwamba usiku mzima yuwaswali? Kwa nini aingie motoni mtu ambaye kwamba kila siku yuwafunga? Ni kwa sababu huyu bwana, huyu bibi yuenda na muamala, yuenda na ibada, muamala amesahau kando. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Hii ni wakfa yetu ya pili. Wakfa ya kwanza ilikuwa ni mambo ya takwa. Wakfa ya pili ni kwamba siku ya Kiyama kila mtu atabeba mwenyewe madhambi yake. Wakfa yetu ya tatu katika hii aya ni Mwenyezi Mungu aliposema wala yuqbalu minha shafa'atun, hakutokubaliwa kutoka kwa nafsi, shafaatun, maombi yoyote. Shafaa Kiswahili twasema ni maombi. Katika lugha ya Kiarabu wenyewe wamefanya taarifa, wasema ash-shafaatu hiya at-tawassutu lilghairi fi jalbi almanfaati au daf'i almadharra. Shafaa ni kuingilia katikati kwa ajili ya mtu, uingilie katikati, ima umletee manufaa au umuondoshe nini madhara. Mfano wa karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasaidia baadhi ya masahaba kuoa. Kuna yule sahaba mmoja aitwa Julaibib, tumemzungumza mara nyingi, ambaye kwamba wenyewe wasema kidogo sura yake ilikuwa haipendezi. Watu wote kwa Mwenyezi Mungu ni wazuri, hili muhimu tuelewe. Hiyo sura yako ulionayo ni nzuri kwa sababu ndio sura uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika uzuri zaidi wa maumbile. Kwa hivyo hiyo sura yako, hicho kimo chako, huo ufupi wako, huo wembamba wako, huo unene wako, ingawaje watu hukuona, mna lugha nyinyi mwasema sura yake ni wambuzi, mwasema hivyo mara mwasema fulani sura yake ni wambuzi. Ile yale maneno ya kwamba fulani sura yake ni wambuzi ni maneno yetu sisi duniani, ni dharura tuelewane. Kwa hivyo sisi, mimi nitakuona wewe mbaya, wewe utaona mimi mbaya, mwingine ataona mimi mzuri, mwingine ataona mimi, ndio tunavyoonana katika binadamu. Lakini tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, elewa kwamba sura ulionayo, laqad khalaqna al-insana, sura yako ni nzuri uliopewa na Mwenyezi Mungu, kimo chako ni kizuri. Mtu asikwambie kwamba wewe nawe ni mfupi. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo huu ufupi wangu ndio ahsan taqwimi kwangu hii. Kwa hivyo Julaibibi wenyewe wasema kidogo alikuwa kila akienda kiposa watu wamkataa. Sasa shafaa atawassut ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea apate mke na akapata mke. Hii ndio nini? Ndio ashafaa. Shafaa ziko sampuli mbili. Swali la kwanza, je, shafaa iko hakuna? Je, siku ya kiyama, hii aya Mwenyezi Mungu asema wala yuqbalu minha shafaa, haikubaliwi kutoka nafsi maombi. Ukisoma hii aya utaona kama kwamba siku ya kiyama hakuna nini? Hakuna shafaa. Ukisoma hii aya, kuna hii aya ukisoma, kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu asema man ya'mal su'an yujza bihi. Ukiangalia hii aya utasema kwamba siku ya kiyama hakuna nini? Hakuna shafaa, watu hawatopata shafaa. Ukisoma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema mali dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', utasema siku ya kiyama hakuna shafaa ikiwa mambo ni haya. Kwa hivyo suali ambalo kwamba dharura tujiulize, shafaa, tushajua shafaa nini. Suali, shafaa iko siku ya kiyama? Hakuna shafaa iko, na nitakuja kueleza hizi aya tatu ambazo tumezieleza ambazo kwamba zazungumza kama kwamba hakuna shafaa. Je, wanazuoni wamezipeleka vipi? Lakini shafaa iko, na shafaa ziko sampuli mbili, wanazuoni wamezigawanya. Wasema shafaa, kuna shafaa ya duniani. Shafaa ya duniani ina shurut. Shafaa ya duniani ina shurut, na mimi sitaki tuziingilie, lakini insha Allah iko siku ambayo tutakuja kuelezana shuruti za shafaa ya duniani. Mtu akikwambia mathalan, mtu akikwambia nataka nimuone waziri, nataka nimuone governor, lakini sina njia ya kunifikisha kwa governor, kwa kuwa wewe ni rafiki yake, niombee nikutane naye. Hii ni shafaa. Unapokwenda kumuombea kukutana na huyo governor, kuna shuruti gani? Sawa, tutakuja kuizungumza inshallah. Lakini tuzungumze shafaa ya akhira, shafaa ya siku ya kiyama. Shafaa ya siku ya kiyama wanazuoni wamezigawanya. Kuna shafaatun khassa na kuna shafaatun ghairu khassa.
Kuna shafaa ambayo kwamba ni makhsus na kuna shafaa ambayo kwamba si makhsus. Shafaa ambayo kwamba ni makhsus ni ash-shafa'atul udhma. Ash-shafa'atul udhma ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake, hakuna mwingine atakayepata. Ni ipi ash-shafa'atul udhma? Ni ile tuombayo baada ya adhani, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda. Hii maqaman mahmudan ndiyo ash-shafa'atul khassa ambayo ni ya Mtume Muhammad, na ndiyo iliyotajwa katika Qur'ani katika suratul Isra kama sikosei. Mwenyezi Mungu aliposema ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ni ipi? Mtume alayhi salam atuambia katika hadithi ndefu ambao kwa ufupi wake Mtume atuambia siku ya Kiyama watu watasimama katika mawqifu al-qiyama mpaka watu watachoka. Na ujue siku ya Kiyama kuna mabadiliko mengi. Siku ya Kiyama ardhi haitakuwa hii. Mwenyezi Mungu atuambia yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ardhi itabadilishwa, haitakuwa ni hii. Wengine wasema sio ardhi itakuwa ni ya chuma, sio ardhi itakuwa ni ya shaba, sio ardhi. Kwa hivyo ardhi si hii. Sasa ifikiri ardhi hii ambayo ni mchanga, ikiwa huna viatu na jua limeambata vizuri, namna inavyokuunguza, alaysa kadhalik? Sasa ifikirie siku ambayo ardhi imebadilika, sio hii, ni ardhi nyingine. Kisha haitoshi ardhi kuwa hiyo. Katika hadithi Mtume asema watadnu shamsu qadra mil, hili jua hili ambalo hivi sasa tuko mbali nalo amial malayinu mamilioni ya maili, manake jua tuko mbali nalo sana. Walionaje likiwaka vizuri? Si kila mtu hujua kwamba jua limewaka. Jua hili ambalo leo liko umbali huu, lakini likiwaka kila mmoja lamteketeza. Mtume asema litaletwa karibu ya maili moja hadhiri. Kwa hivyo ardhi imebadilishwa, si hii, na jua limeletwa karibu. Kisha watu wako katika arasatul qiyama, watu wamesimama katika mawakanda ya kiyama, watu wote shekhe uchi. Ndio hadithi ya Mtume. Watu wamesimama, hakuna aliyevaa nguo, kila mmoja kama alivyotoka kwa babake, alivyotoka kwa mamake. Hakuna kivuli, hakuna miti, hakuna majumba ya kwamba labda kuna kivuli utakwenda kufanya nini, utakwenda kujikinga shekhe. Kila mmoja hana viatu. Ardhi mbadilishwa na jua liletwa karibu. Kisha Mtume asemaje? Tutafufuliwa hali ya kuwa ni hufat, miguu chuma, urat, tuko uchi, ghurlan, sote ni mazunga, hakuna aliyetahiriwa. Tusimame katika mawqifu alqiyama. Tutasimama muda mpaka watu watachoka. Katika huu muda wote Mwenyezi Mungu yafanya nini? Mwenyezi Mungu atakuwa akiuliza limanil mulku al-yawma, jamaa, ufalme wa nani leo? Mbona msimama hakuna mwenye kutoa hukumu? Limanil mulku al-yawm, ufalme wa nani leo? Kimya, hakuna mwenye kujibu. Mwenyezi Mungu atajibu mwenyewe, atasema lillahi alwahidil qahhar, ufalme leo mvangu. Kwa hivyo hadithi yasema watu watakaposimama wakichoka kule kusimama, wataanza kuulizana, jamaa, tutasimama mpaka lini bana? Si afadhali Mwenyezi Mungu atuhukumu, wa peponi waende, wa motoni waende, jua ni hili, ardhi yatuchoma, tufanye nini? Watu watasema tuende kwa Nabii Adam. Watamwenda Nabii Adam, watamsifu, wewe ndiye Abul Bashar, wewe ndiye kadhaa, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa mkono wake, wewe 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 wewe, tuombee Mwenyezi Mungu basi atuhukumu, tuhisabiwe.
Nabii Adam atawaambia la, mimi siwezi. Mwenyezi Mungu alinikataza kula tunda nikalila. Mimi mwenyewe najiogopea hapa, sijui niko hali gani. Atawaambia lakini nawaelekeza, nendeni kwa Nabii Nuh. Watu watakwenda kwa Nabii Nuhu, watamsifu, wewe ndiye Nuhu, ndiye mtume wa kwanza. Wasamaka Allahu abdan shakura, Mwenyezi Mungu amekuita ni abdan shakura. Hela tuangalie hali tulionayo, tuangalie jasho tulilonalo. Jasho, Mtume asema kila mmoja atatokwa na jasho kwa kadri ya amali alizokuwa akifanya. Kuna watu ambao jasho lao ni katika macho ya miguu, kuna watu jasho lao ni katika magoti, kuna watu jasho lao ni katika kiuno, wengine jasho lao ni katika kifua, wengine jasho lao ni katika mitulinga, wengine wenye madhambi mengi kina sisi tutazama katika majasho. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Wamwambie Nabii Nuhu, huoni hali tulionayo? Tuombee Mwenyezi Mungu basi atuhukumu. Nabii Nuhu amwambie, jamaa, mimi niliwaapiza jamaa zangu, mimi niliwaapiza jamaa zangu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara, angamiza wote mpaka vitoto, kwa sababu ukiangamiza yudhillu, ukiwaacha yudhillu ibadak. Kwa hivyo mimi siwezi kuwashufaia. Awaambie jamaa, mimi siwezi, lakini nawaelekeza kwa mtu, ndeni kwa Ibrahim. Ibrahimu yuwaweza. Watu wakimbie kwa Nabii Ibrahim, wamsifu, wewe ndiye Khalilullahi, wewe wewe wewe, tuombee Mwenyezi Mungu, angalia hali tulionayo. Nabii Ibrahim awambie jamaa, mimi nilizungumza urongo mara tatu, nafsi nafsi nafsi, mimi mwenyewe hii nafsi yangu naiogopea, sijui leo hali iko namna gani, lakini nawaelekeza. Musa mambo yake mazuri zaidi, alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu. Nendeni pengine watu waende kwa Nabii Musa wamsifu, wewe ni mtume kadhaa, Mwenyezi Mungu alizungumza na wewe. Wamsifu, wakimaliza ambaye tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa aambie, la, mimi siwezi Sheikh, niliua mtu mimi, niliua nafsi ambayo haina kosa, lakini nawaelekeza kwa mtu ambaye ni mzuri zaidi, endeni kwa Isa. Watu wakimbie kwa Nabii Isa, wamueleze wewe ndiye kalimatullahi, wewe ndiye ruhullahi, wewe wewe, wamsifu, angalia hali yetu, tuombe. Nabii Isa waambie jamaa, mimi nilipopandishwa mbinguni jamaa walinifanya Mungu. Jamaa akawa sema ni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jamaa waliniabudu baada ya kuondoka, mimi mwenyewe sijui hali yangu ni ipi. Kwa hivyo masala ya kwamba nikawashufaia mimi siwezi, lakini nawaelekeza nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu waende kwa mtumi, wakimfikia mtumi tu wakimwambia tuombe, mtume atawaambia ana laha, hii yangu jamaa, nyinyi mlikuwa mwenda huku na huku, Musa wapi? Hii ilikuwa yangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoke aende mpaka katika arshi. Hadithi yasema mtume asujudu, asema mtume, nikisujudu Mwenyezi Mungu atanipa ilham, nitamsifu Mwenyezi Mungu sifa ambazo sizijui hivi leo, lakini zitanifungukia siku hiyo. Nitamsifu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataniambia inua kichwa Muhammad. Nikiinua Mwenyezi Mungu ataniambia sema wataka nini? Sema nitamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, angalia umma hawa, angalia watu ya Rabbi, watolee hukumu. Mwenyezi Mungu atamwambia mtumi, hukumu ya kwanza katika hawa umma wako, chukua watu 70,000 peleka peponi hao. Hiyo ndio hukumu ya kwanza, 70. Jamaa, 70,000 hatumo sisi? Insha Allah tutakuwemo, insha Allah. Katika ndio mwanzo wa kuhukumiwa. Chukua 70,000 peleka, kisha ndio Mwenyezi Mungu aanze. Hawa 70,000 waenda bila hisabu, ujue. Allahumma ja'alna minhum. Watachukuliwa watu 70,000 ambao mtume mwenyewe atawahusu watu wale wafunguliwe Babul Ayman. Kuna mlango uitwa Babul Ayman ambao huo mlango hautoingia watu wengine, kutaingia hawa 70,000 tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amina ya Rabb. Basi hii yaitwa ash-shafa'atul udhma, ambapo hii tumesema yamhusu nani? Bwana Mtume Muhammad. Kisha kuna shafaa nyingine za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna shafaa za kuombea watu walioko peponi kuangalishwa daraja.
Kuna shafaa za kuombea watu ambao wameingia motoni, watolewe ndani ya moto wapelekwe ndani ya wapi? Ndani ya pepo. Basi na shafaa nyingine. Kisha kuna shafaa ambayo kwamba ni ama. Tumesema kuna shafaa khasa na kuna shafaa amma. Shafaa khasa za mtumi si moja, ziko karibu 9. Shafaa khasa za mtumi si moja, ziko karibu ngapi? 9. Hii ambayo tumeizungumza ndio ile kubwa zaidi. Kisha kuna shafaa nyingine ndogo ndogo ambazo kwamba hizi nazo za mhusu mtumi, za kuwashufaia kina Abu Talib na nyinginezo. Kisha kuna shafaa amma. Shafaa amma sasa hizo ni malaika. Malaika watawashufaia baadhi ya watu. Kuna wale watu wema watawashufaia baadhi ya watu, ulama watawashufaia baadhi ya watu, watu wa kawaida ambao tumefanya na ihsan. Katika hadithi Mtume alayhi salamu asema kutaamrishwa mtu apelekwe motoni, apelekwe motoni. Wakati malaika wamkokota wampeleka motoni, yule bwana akiangalia kando amuone mtu ambaye huku duniani walikuwa wajuana. Yule bwana amwambia, shekhe, wakumbuka kule duniani siku moja ulishikwa na kiu wewe, ukapita nyumbani kwangu ukaniambia nikusaidie maji ya kunywa, nikakusaidia maji ya kunywa. Leo waniache niingie motoni na duniani nilikusaidia na maji ya kunywa. Yule bwana anamwambia ni kweli, kuna siku ulinisaidia maji ya kunywa. Aseme ya Rabbi, huyu bwana ingawaje ni mtu muovu, lakini kuna siku nilishikwa na kiu, nilipopita nyumbani kwake akanisaidia maji ya kunywa. Basi nakuomba ya Rabbi, kwa maji yale aliyonipa siku ile, niachie awe mwangu nde naye peponi. Mwenyezi Mungu atamwambia huwa laka, ninakupa mvako huyo. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi tutaingia peponi. Kisha kuna shuruti za hiyo shafaa. Hiyo shafaa ya akhera pia kuna shuruti tatu ambazo kwamba kama nilivyotangulia kusema wakati hatunao, lakini kwa ufupi twasema ya kwamba shafaa iko siku ya Kiyama. Shafaa iko, na shafaa si ya watu wema. Tukizungumza shafaa usio kafikiria shafaa ni ya Saidina Bakar, wala usije ukafahamu kwamba shafaa ni ya Saidina Umar. Hawa kina Saidina Bakar, Saidina Umar, hao ni watu wa peponi zamani hao. Mtume alayhi salam alipozungumza shafaa asema shafaa lilmutalawithina, ni ya wale watu wenye kufanya madhambi, wale ambao wamejipakapaka mambo machafu, hawa ndio watakaoshufaiwa. Kisha wale kina Saidina Bakari mambo yao ni mengine kwa Mwenyezi Mungu. Wala yuqbalu minha shafaa. Tumalizie aya kwa haraka haraka. Wala yu'khadhu minha adlun, wala hakutochukuliwa minha, kutokana na hiyo nafsi, adlun, kombozi, ambayo tumesema kwa Kiarabu nini? Ni fida. Wala hum yunsarun, wala hawakuwa wao ni wenye kunusuriwa. Maashara almuslimin, tumezungumza sana na mpaka wakati tumeupitisha, lakini ni yale mazungumzo ya aya namna ilivyokuwa ikitupeleka. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka ya vikao kama hivi. Wazee wetu hawa ambao kwamba alhamdulillah hawakosi kuhudhuria sisi darasa, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Wanafunzi wetu hawa ambao kwamba huhudhuria katika hizi darasa, Mwenyezi Mungu awafungulie ilmu ambayo kwamba itakuwa ni ya manufaa kwao popote watakapoingia, insha Allah wawe ni taa ambayo kwamba itakuwa ya ng'ara. Maustadhi wetu ambao kwamba mara kwa mara hudhuria kina ustadhi Sheikh, Mwenyezi Mungu nao awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe takwa. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.